Harmonize kwa upendo aliyoweza kuonyesha na ameweza kuandika kwa mrefu sana kwa kupitia mtandao wake wa Twitter ambao sasa hivi unajulikana kama mtandao wa X. Bwana, birthday ya Kajala inakaribia soon as possible. Hivyo kuna wadau wengi sana wanaamini kwamba pengine kukatokea na party na mwaliko pia ukaenda pia kwa Harmonize ambaye kwa sasa hawana ugomvi, kila mmoja na move on na maisha yake, na kwa sasa Harmonize yupo kwenye penzi lake jipya akiwa na Abby Chams. Lakini kwa mapenzi, ushikaji na kile ambacho Harmonize ameendelea kukizungumza kwamba ni lazima atamzawadia gari rafiki yake ex wake wa zamani ambaye ni Kajala, na amemwahidi kuweza kumnunulia gari aina ya BMW. Lakini kiuhalisia anajua kabisa ex wake anapenda sana Range, lakini kwa sasa kutokana kabisa kwamba sasa hivi sio wapenzi bali ni marafiki, lakini pia ule uex utaendelea kubakia pale pale. Kwa hiyo Harmonize amechukua jukumu kabisa la kuweka wazi kwa mashabiki kwamba kwa sasa hivi ametekwa na mtoto Abby Chams. Kwa hiyo yale matunda yote ya kununulia magari ya kifahari, lakini pia na mtu ambaye kwa sasa hivi atakula matunda mazuri ya Harmonize bila shaka ni mtoto Abby Chams. Lakini kwa wale maex ni kwamba ameendelea kuonyesha ishara ya upendo na kwamba hana chuki, hana ubaya na Kajala. Kwa hiyo kama yale yaliyotokea ishaonekana kabisa kwamba ni ndwele, basi waendelee kuganga yajayo, kwa sababu tayari ameshakuwa watu wazima na kile kilichowahi kutokea manake imeendelea kuwa ni kama sehemu ya kujifunza na ni kama pia sehemu ya kumbukumbu. Ila soon as possible birthday party kutokea kwa Kajala inaweza ikafanyika, ila kwa kile alichoweza kukiahidi Harmonize ni kwamba atamnunulia gari rafiki yake kipenzi, na sio hivyo tu, ambaye ni ex wake ambaye yeye tunamjua kwa jina la Kajala the one and only. Kwa hiyo tusubirie hiyo siku itakayoweza kutimia, kwa sababu tayari pia tunaangalia na mwamko wa Kajala kwamba ni kweli ataamua kufanya party ama atakata keki nyumbani kwao. Kwa hiyo yote inawezekana, anaweza akafanya birthday party kwa ukubwa zaidi ambao tunautegemea na itakuwa ni vizuri zaidi, ili mradi kwa hiki alichoweza kukizungumza Harmonize cha ahadi yake kuweza kumnunulia gari ex wake iweze kutimia na isiwe kimaneno maneno. Kwa hiyo everyone is so excited na is waiting for that deal to be done. Kwa hiyo ni swala la muda tu ambalo Harmonize pia kwa sasa tunasubiri kuweza kuona kile ambacho anaweza akakionyesha na kudhihirisha kwamba yeye ni one man army na pia ni mwanaume ambaye pia huwa anazingatia yale anayoyazungumza. Mwanaume sio tantalila, bali mwanaume ni kufanyia kazi yale anayoyazungumza. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.